Yes. Shalom, shalom wasikilizaji wa Radio Shalom 97.3 hapo Arusha na sehemu nyingine, pamoja na wasikilizaji wa Shalom Fire Online TV, pia wote mnaonifuatilia moja kwa moja kwa njia ya Facebook. Ni wakati mwingine tena ambapo tunakwenda mbele za Bwana katika kipindi chetu cha kukaa uweponi mwa Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema na neema, nasema asante kwa ajili ya kila mmoja anayenisikiliza saa hii, popote pale ambao wanatazama. Mungu mwaminifu, kaongee na kila mmoja, ukajifunue kwao kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko nyumbani kwetu, niko hapa nyumbani kabisa, nyumbani Mbeya. Niko pamoja na familia, tuko pamoja katika ibada ya nyumbani. Unajua, kama kawaida, kipindi chetu cha kukaa uweponi, mazingira yoyote tunayo kuwepo, uwepo wa Mungu upo. Hata nyumbani tukikaa kama familia, bado pana uwepo wa Mungu. Unaweza ukafanya ibada. Tulikuwa kwenye familia jana pale Mafinga, lakini tunamshukuru Mungu tumeendelea vizuri, tumepita Njombe, zile nguo ambazo mlitoa, zawadi mbalimbali ambazo mlitoa mkawapa watu, mkatupa kwa ajili ya kugawa, tumezifanyia kazi vizuri. Lakini sasa leo nimekuwa hapa nyumbani na mama na wote tumekuwa pamoja katika ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya washirika wengine ambao tuko nao moja moja Facebook. Naona Filimina Bainet, namuona Glory Masawe, Anna Andrew Sanga, wote tuko pamoja. Ni kipindi kizuri cha namna gani? Niko kwenye familia hapa na watoto na mama na dada zangu na familia yote, tunaendelea kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Okay, tunaendelea na somo letu ambalo tulianza jana. Somo lilikuwa linasema Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Huyo mtu Mungu anamtafuta. Ni mtu aina gani huyo? Tukaona katika Yohana mlango wa 3. Niliangalia kiundani sana Yohana mlango wa 3, jinsi Yesu alivyokuwa anaongea na yule mama Msamaria. Sasa tulipoangalia jana, Yesu alikuwa anataka maji kutoka kwa Msamaria, na Msamaria alikuwa hajui kwamba Yesu anayo maji ya tofauti ambayo si kama ya kwake. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kila siku, ya kwamba Yesu anataka kitu kwenye maisha yetu. Mungu anataka kitu kwenye maisha yetu, na sisi tunataka kitu kutoka kwake. Ndivyo ambavyo jinsi ilikuwa Yesu anaongea na yule mama, akasema unipe maji nini? Yule mama akasema, wewe ni Msamaria, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, nitapataje maji kwako? Na Yesu akamwambia, laiti ungejua karama za Mungu, ungetaka kwangu maji. Bwana asifiwe. Na nikaeleza moja kwa moja kwamba Mungu kuna kitu anahitaji, ibada. Alituumba tumwabudu, alituumba tumpende, alituumba tuwe na mahusiano. Kuna kitu tunakitaka kutoka kwa Mungu. Kuna kitu tunakitaka kutoka kwa Mungu. Ndio maana nikakwambia, akawa namuuliza Adam, uko wapi? Adam, uko wapi? Kuna kitu alikikosa kutoka kwa Adam. Tofauti na ng'ombe, tofauti na wanyama, Kuna kitu ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo kwa kurudia kidogo somo la jana, ningesoma ile Yohana mlango wa 3, tuangalie ule mstari wa Yohana mlango wa 3, Yohana mlango wa 3 mstari ule wa 22, tuanzie 22. Anasema baada ya hayo Yesu na wafunzi wake wakaenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. No, Yohana mlango wa 4, samani, Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. Anasema ya kwamba lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu, watakao mwabudu katika roho na kweli, ili watu wasi, yani ninachozungumzia ni zile ibada feki. Kuna watu wanaenda kwa Mungu lakini waonekane kwa watu, haitoki ndani ya moyo wao. Kama kuna jambo analifanya, kama kuna jambo analisema, kama kuna kitu hakitoki ndani ya moyo. Unafanya ili mtu fulani akuone, unafanya ili mtu fulani aone unafanya kitu cha namna hiyo. Ibada ya kweli inatakiwa ni ile ibada inayotoka rohoni, inatoka ndani ya moyo wako, inatoka ndani. Anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ukisikia Mungu anatafuta, ukisikia Baba anatafuta, ina maana ana uhitaji. Amekosa watu ambao wako tayari kukaa pamoja na Mungu, kuongea pamoja na Mungu. Watu wengi wamekuwa wanatafakari mahitaji yao. Wanaenda kwa Mungu kwa sababu ya shida walizonazo. Wanaenda kwa Mungu kwa sababu ya matatizo walionayo. Turudi katika bustani ya Edeni. Je, Adamu akiongea na Mungu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni, ulifikiri alikuwa anapeleka matatizo kwamba oh, leo sijui hiki kimetokea hiki? Yaani walikuwa wanaongea tu, wanaongea tu, wanaongea tu. Mungu ndiye aliyemweka. Kuna vitu ni sawa sawa unapokuwa kazini, yule bosi wako ukikaa naye unatamani kusikia anataka nini kwenye kampuni, anataka maendeleo gani yafanyike. Unaona, unakaa huku ukitamani vitu kutoka kwa bosi wako, ujue anataka nini, ili hata unapofanya kazi ujue vitu gani anavipenda. Au mtoto anayekaa karibu na wazazi wake, mara nyingi ukimjua mama yako, ukimjua baba yako, utajua anapenda vitu gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utajitahidi ufanye kama anavyopenda ili umfurahishe. Na wakati mwingine, kuna siku moja mke wangu alirudi nyumbani akakuta watoto sijui wakina Joshua, sijui ni Glory, amepiga deki nyumba nzima. Yeye alijua mama akirudi kazini anakuwa amechoka. Sasa akaamua siku hiyo amsaidie kupiga deki, akisubiri kwamba mama atafurahia, atampongeza. Mama aliporudi akaona amepiga deki vibaya vibaya, kamwaga mwaga maji. Unaona? Sasa mama akaanza kumgombeza. Nakumbuka siku hiyo nikamwambia hapana, umpongeze, anajitahidi aonyeshe na yeye kwamba anatamani akusaidie, afanye kitu cha kufurahisha. Ndivyo tunavyotakiwa tuwe mbele za Mungu. Yaani uwe na kile kahamu fulani ndani ya moyo wako kwamba hivi Mungu anataka nimfanyie nini? Hivi Mungu anapenda nifanye kitu gani kwenye maisha yangu? Yaani kuna kakierere fulani kako ndani, utasikia chukua hiki peleka kanisani, fanya hivi, toa sadaka hii.
Au nenda kanisani ukafanye jambo hili na hili. Yaani kuna msukumo wa ndani ambao unatamani kufanya kitu cha Mungu. Hiyo ndio inaitwa ibada, ushirikiano wako na Mungu. Mungu anataka ushirikiano wako na yeye. Hivyo vitu unavyosikia kuvifanya sio kwamba unavitunga kichwani. Mungu ameviweka ndani yako. Kila mtu tunamuona huyu mama Msamaria. Huyu mama Msamaria alikuwa ni mama kahaba, ana mwanamke kahaba, ana wanaume wengi, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kinamkereketa. Ndani yake alikuwa anawaza, hivi Mungu wa kweli tunamwabuduje? Moyo wa ibada ulikuwa ndani yake. Anatamani amwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndiyo maana alipoulizwa akasema atakuja Masihi, yaani Yesu atakuja ndio atatufunulia yote. Yesu akija ndio atatuambia mambo yote. Amen. Okay, hiyo nilikuwa najaribu kukupa kitu nilichofundisha jana. Lakini sasa ninakuletea kitu kingine cha leo. Kitu gani Mungu anatafuta? Cha kwanza tumeona Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Cha pili leo tutaangalia katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 23 mpaka 31. Leo tutaangalia Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu atakaye simama mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Kwanza tumeona Mungu anatafuta mtu atakaye mwabudu katika roho na kweli. Leo tutaona Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Tunapozungumzia mahali palipobomoka, ni sehemu iliyoharibika. Ili patengenezwe ni lazima apatikane mtu. Ukiona watu wawili wamegombana, ni lazima apatikane mtu wa kuwaunganisha. Bwana asifiwe. Kati ya Adamu na Mungu palibomoka, mahusiano yalibomoka. Ilibidi atafutwe mtu atakayesimama ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe. Alikufa ili kutupatanisha na Mungu Baba. Leo sisi tunapookoka, Mungu anataka tusimame kwa ajili ya kuwapatanisha watu na Mungu. Bwana asifiwe. Katika dunia tulionayo tujue kabisa ya kwamba tunalo jukumu la kuwapatanisha watu na Mungu. Na ni namna gani kuwapatanisha watu na Mungu? Ni mtu yeyote anapokuwa labda katika hali, labda ndugu wamegombana, labda kuna hali ya mtafaruku, kuna mtu unamuona kabisa njia anazokwenda si sahihi, kuna mambo anayoyafanya unajua kabisa haya hayafai, atapata hukumu, Mungu atampiga, Mungu hatakuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anatafuta. Bwana asifiwe. Wengi wanatafuta kazi. Sasa huwa tunaangalia nafasi gani za kazi. Utasikia anatafutwa labda mlinzi, anatafutwa, unajua kabisa pale kuna kazi inapatikana. Sasa katika ufalme wa Mungu kuna watu wanaotafutwa. Bwana asifiwe. Mtu wa kwanza tunamuona mtu atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli, anatafutwa. Ni watu adimu. Tupo katika nyakati ambazo ibada zimechakachuliwa. Watu wanafanya kwa shotu ili waonekane. Waimbaji wanaimba kwa kuiga. Amesikia Afrika Kusini namna wanavyoimba, amesikia mtu fulani jinsi anavyoimba wa kidunia, anachukua anabadilisha tu maneno ili tu naye apate kiki ajulikane. Lakini unakuta nyimbo hazina mguso. Lakini hebu sitafakari nyimbo za tenzi, nyimbo za Injili, nyimbo za wokovu ambazo watu waliziimba katika roho. Mpaka leo ukiziimba unasikia unaguswa ndani ya moyo. Kwa sababu nini?
Mtu mwingine aliimba kutoka rohoni. Bwana asifiwe. Aliimba kitu kilikuwa kinatoka ndani ya moyo wake. Alipokuwa anaimba akaugusa moyo wa Mungu. Ndio maana unakuta kinaendelea kugusa hata sasa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisoma katika Ezekieli 22, 23 mpaka 21, neno linasema hapa tunaangalia nini? Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Bwana asifiwe. Katika maisha tuliyonayo, ukiona unapata shida, ukiona unapita kwenye changamoto fulani, kuna mahali pamebomoka, kuna mahali hapajakaa sawa. Ndio maana kuna misukosuko. Ukiona watu hawaongei, ujue kuna mahali pamebomoka. Ukikuta watu ni wagonjwa, kuna mahali pamebomoka. Ukikuta migonjwa ya ukoo, kansa inatoka kwa babu inakuja kwa watoto, inaendelea inaendelea, ujue kuna mahali pamebomoka. Sasa Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Na panabomokaje? Unakuta labda kwenye mababu waliingia maagano, au mtu alifanya makosa, alifanya dhambi, amefanya vitu vinaendelea mpaka kwenye ukoo, vinakuja kukupata wewe. Lakini Mungu anatafuta mtu. Maana wewe unapoomba, shetani anakuwa na uhalali wa kukushikilia katika lile tatizo. Shetani ana uhalali, utakuta wameingia mikataba. Mara nyingi ninapokuwa nawaombea watu, unapokemea utasikia huyu tuna uhalali naye. Baba yake alikuwa anatoa sadaka kwenye mizimu, anachinja ng'ombe, anachinja mbuzi. Kwa hiyo tuna uhalali wa kufanya chochote kwenye ukoo wake. Unaona? Lakini ni namna gani kuuvunja huo uhalali? Ni lazima apatikane mtu atakayesimama mahali palipobomoka, atakayesimama mahali ambapo panaleta shida kwenye maisha. Bwana asifiwe. Na huyo mtu atakayesimama ni mimi na wewe tuliokoka. Bwana asifiwe. Hebu tusome hii Ezekiel, tuone jinsi Mungu anavyoongea kwa mzigo kwamba anataka kuponya ukoo wako, anataka kuponya familia yako, anataka kuponya watu fulani, lakini kuna tatizo, hakuna aliye tayari. Kila mtu analalamika, kila mtu analaumu. Ukipata tatizo ni sababu ya fulani, ni huyu, lakini wa kusimama kusema no, hii hali sio. Kumbuka, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Watu tunaopigana nao ni mapepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka, ufalme wa giza. Ndivyo vinaendelea tu kwenye koo zetu. Wala usije ukasema uko wale hawatujali wale kwenye ulimwengu wa roho kuna maroho yamesimama. Lakini wewe unapoamua kutumia nguvu za Mungu, ndio maana katika Efeso 6 mstari wa 10 anasema iweni hodari katika uweza wa nguvu zake. Mungu anazo nguvu, lakini anahitaji watu mahodari ambao atasema no, ukoo wangu umenyanyaswa sana na wachawi. Atasema hapana, maisha haya yametesa sana familia yetu, ugonjwa huu umetesa sana ukoo wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakwenda moja kwa moja kurekebisha vile vitu ambavyo vimetesa familia, vile vitu ambavyo unaviona vimesababisha familia isikae sawa sawa. Bwana asifiwe. Unaweza ukajikuta una vita vingi sana kwenye maisha yako au mahali pako pa kazi, lakini hivyo vita ni kutokana na falme, mamlaka, wakuu wa giza. Kuna vitu ambavyo adui amevifanya, kuna vitu ambavyo adui amevisababisha kwenye ukoo. Sasa hivyo vitu ndio vinasababisha mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Okay, tutaenda kusoma hii Ezekiel 22 mstari wa 23. Anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi isiyosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Fitina ya manabii wake imo ndani yake. Kama simba angurumaye akirarua mawindo, wamekula roho za watu. Hutwaa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani, wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Hapa ni Mungu anaongea juu ya hali iliyopo kwenye hayo mazingira. Anasema makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitasoma chote moja kwa moja. Anasema wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu, wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu, wapate faida kwa njia isiyo halali. Na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema, Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Watu wa nchi wametumia udhalimu, wamenyang'anya kwa nguvu, naam, wamewatenda jeuri maskini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Nami sikia sasa, hayo yote Mungu ameyaona katika ibada, ameyaona ndani ya kanisa, ameyaona katika jamii, ya kwamba kuna vitu vinaendelea ambavyo havifai. Wewe inawezekana upo kanisani, unaona kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Upo kwenye timu ya praise team, upo kwenye kwaya, upo kwenye kundi, upo kwenye kijiji, kuna vitu vinaendelea. Unaona, unakuta tunyamaze, wao si ndio viongozi, wao si ndio wakubwa, wao. Wewe unayaona kabisa makosa yanayoendelea, lakini Mungu kuna kitu anataka kusema. Yale unayoyaona hata Mungu naye anayaona, lakini Mungu hawezi kushuka kufanya chochote kwenye mazingira uliopo. Anakuangalia wewe. Bwana asifiwe. Anakutafuta wewe. Hapo kanisani kwako kweli kuna maadili yamebomoka. Kwenye familia yako kuna vitu unaona vimebomoka. Kwenye ukoo wako unaviona kuna vitu vimebomoka. Ni nani atakayevitengeneza? Ni nani atasababisha vikae sawa sawa? Sikia neno la Bwana. Anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Bwana asifiwe. Hatafutagi kutoka mbali, anatafuta kwenye huo huo ukoo, anatafuta kwenye hiyo hiyo jamii, apate mtu atakayefanya nini? Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtu wa pili ambaye Mungu anamtafuta. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta watu kama Musa, watu kama Danieli, aliyesema Baba tumekukosea sisi. Watu kama Samueli aliyekuwa tayari anamlilia Sauli kwamba mzehemu, mpaka Mungu alipomwambia achana na huyu. Mungu anawatafuta watu kama hao katika nyakati tulizo nazo. Haleluya. Mungu ni mwema. Nashukuru kwamba ametupa nafasi hii leo ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Naamini umepokea kitu cha maana sana kwenye maisha yako. Jitahidi hicho kitu ulichokipokea kifanyie kazi, kwamba je, mimi ni mtu nitakayepatikana na Mungu wangu? Mimi ni mtu nitakayepatikana, nitakayepatikana, nitakayepatikana. Mungu anatafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Anza kulikagua maisha yako mwenyewe, wapi yamebomoka. Anza kukagua familia yako ni wapi imebomoka.
Basi katika hilo eneo lililobomoka uanze kuomba rehema mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya leo, kwa wote ambao mmekuwa mkisikiliza. Kama nilivyokuambia, niko moja kwa moja nyumbani kwetu hapa Mbeya. Niko na familia na ukoo mzima uko mahali hapa. Mungu ni mwaminifu na amenipa nafasi hii ya kwamba hata ndani ya familia zetu uweponi mwa Bwana, sio tu kwenye studio ambapo nakuwepo, lakini ndani ya familia bado uwepo wa Mungu upo. Na wewe unanisikiliza, wapo akina Angel Raphael, Paul Piso, Michael Riwa, Frank Joseph, ni watu wengi wananifuatilia, tunasikiliza pamoja. Popote pale ulipo, hili somo linakuhusu wewe. Mungu akubariki sana. Ninaendelea na safari yangu ya mission. Nilisema ninakuja kusalimia wazazi, lakini bado pamoja na kusalimia wazazi niko kimishonari zaidi. Tumepita pale Njombe, tumegawa zawadi mbalimbali, nguo ambazo mlizichanga, mlitoa, wengine walitoa nguo, wengine walitoa sadaka zao za kutuwezesha kuweka mafuta kwenye gari letu. Mungu awabariki sana. Na wengine walinipa zawadi kwa ajili ya kumletea mama yangu, maana tangu nimetoka Marekani nilikuwa sijafika hapa Mbeya, na mama amefurahi sana. Kuna zawadi nzuri baadhi ya washirika wa kanisa la Hewani, yaani mtu ananiambia hii mpelekee mama yako, mpelekee mama yako vitu. Mama amefurahi, akaona kumbe mwanangu na huduma kubwa ambayo kuna watu wako pamoja naye. Mungu awabariki sana wote ambao mmekuwa mkiisapoti hii huduma ya kanisa la Hewani. Hatuko serious kuanzia sasa. Tunaendelea popote tunapokuwepo, tunarekodi vipindi vyetu, tunaviweka hewani ili kila mmoja apokee. Kuna gharama ambazo zinafanyika na namba za simu zitatajwa na zitaonekana hapo kwa wanaosikiliza YouTube na wanaofuatilia kwenye Radio Shalom. Mungu awabariki sana kwa siku ya leo. Nitaishia hapa, lakini ningependa niombe na wewe kwamba Mungu akupe moyo wa kusimama mahali palipobomoka. Huo moyo wa hasira ulio nao, ule moyo wa chuki kwa sababu ya vitu walivyokufanyia, uondoke ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na baba yule, ninaomba na mama yule, ninaomba na yule mtoto aliyeumizwa. Badala ya kulaumu, badala ya kulaani, asimsaidie kazi shetani. Mpe moyo wa kusamehe na kuachilia na kuomba rehema kwamba penye machafuko pawe na amani, penye vurugu pawe na vitu vyema tena, katika jina la Yesu. Moyo wa msamaha, moyo wa msamaha, moyo wa rehema, moyo wa rehema, moyo wa rehema aliyokuwa nao Yesu, uliokuwa unasema Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Huo ndio moyo ambao Baba unaohitaji wa watu kusimama mahali palipobomoka, mahali penye machafuko, mahali ambapo shetani ameshika madhabahu, mahali ambapo adui amevamia. Omokosira mandarasa zemete nikoromo shondorobo sakata remeginoza karamantarasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, geuza hiyo mioyo ya watu Bwana, wakutazame wewe kwa upya tena, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi mishonari wako Asajile Yesu. Ubarikiwe na Bwana.